Tuwaambia kwamba sisi tuko bega kwa bega na wao, lakini tuwakumbushe tu ya kwamba yale yote yaliyopita na wao vile vile wanapaswa kuachana nayo. Wasiingie uwanjani wakijihisi wakosefu, wasiingie uwanjani wakiwa na unyonge ya kwamba tumewapelekea matatizo watu. Waingie uwanjani kifua mbele, waende wakaipambanie Simba Sports Club. Sisi tuna imani na wao kwamba wana uwezo wa kufanya makubwa na wameshathibitisha kwamba wana uwezo wa kufanya makubwa. Tarehe 25 waende wakaendeleze hayo makubwa. Yaliyotokea huko nyuma tunahesabu kama ni kuteleza na sio kuanguka. Tuamke sasa, waamke sasa, waende wakaipiganie Simba Sports Club. Na lazima watambue ya kwamba kejeli zote ambazo Simba tunazipata mitaani hivi sasa zimesababishwa na wao. Kwa hiyo wao wanayo kazi kubwa ya kutufutia hizi kejeli, na namna ya kuzifuta ni wao kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Wakapambane wanavyoweza kupambana, wakapigane wanavyoweza kupigana, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya, na tukipata matokeo mazuri katika mchezo huo utapunguza machungu makubwa ambayo wanasimba wanapitia hivi sasa, na tutapunguza sehemu kubwa ya kejeli ambazo tunapitia hivi sasa. Kwa hiyo lazima watambue ya kwamba wanayo dhima. Hii shida inayotokea hivi sasa imesababishwa na wao, na wao ndio wanaweza wakaiondoa hii shida kwa kufanya vizuri tarehe 25. Na sisi hatuna mashaka na ubora wao, wana uwezo mkubwa wa kufanya vizuri. Waende wakapambane, wakaipambanie Simba, wakaipiganie Simba, wakawapiganie mashabiki wa Simba. Waone ni kwa namna gani mashabiki wa Simba wanaumia na kuteseka, na kwa mantiki hiyo basi wao ndio wafariji wakuu. Na mimi niwaambie kitu kimoja, wachezaji wanapokuja uwanjani tarehe 25, wakifika uwanjani, kabla ya kuingia ndani, wafungue vioo vya gari, wachungulie nje, waone mstari wa foleni ulivyokuwa mrefu. Mtu amesimama kuanzia saa 5 mpaka saa 8 hajaingia uwanjani, amekaa muda mrefu. Sababu ni moja tu, anakwenda kuiona Simba. Kwa hiyo waonee huruma wale watu wote ambao wanapambana kuipigania Simba, wawafikirie wale watu ambao wanatoka mbali mikoani kuja kuiona Simba, waende wakapambane kweli kweli tarehe 25 Simba irejeshe heshima yake. Kwa hiyo ni muhimu wachezaji wetu wakatambua ya kwamba pale hawachezi tu kwa sababu yao, wanacheza kwa sababu ya Simba Sports Club ambayo imetapakaa dunia nzima. Pale wanawakilisha wana Simba wote duniani, na sisi mashabiki tunatimiza wajibu wetu ipasavyo ya kuja uwanjani, na wao wakatimize wajibu wao ipasavyo wa kutupa furaha siku ya mchezo huo, na tunaamini ya kwamba wana uwezo huo wa kufanya vizuri. Waende wakatupiganie, warejeshe confidence yetu mashabiki wa Simba, warejeshe imani na matumaini yetu mashabiki wa Simba, warejeshe hali yetu ambayo tumekuwa nayo siku zote, hali ya kutamba na kuringa mitaani. Waende wakafanya hivyo. Haitopunguza machungu, lakini itakwenda kuanzisha mwanzo mpya wa mashabiki wa Simba. Tunawaambia hivyo kwa niaba ya mgeni rasmi. Mgeni rasmi wa mchezo huo anawaambia wachezaji wa Simba waende wakaifie Simba siku hiyo. Tukiwa tunaelekea ukingoni, ndugu zanguni, tuhitimishe kwa kusema tu ya kwamba mechi hii tunahitaji mashabiki wengi, na unapohitaji mashabiki wengi lazima utumie nguvu kubwa kuwaita na kuwashawishi mashabiki wengi, hasa kwenye nyakati kama hizi ambazo watu wako very down, yani watu hawako sawa, watu wamemind. Kwa hiyo lazima ufanye kazi ya ziada ya kuwashawishi na kuwarejeshea matumaini yao, twende uwanjani. Kwa hiyo tutakuwa na hamasa kama kawaida, na safari hii tutaanza mapema. Kuanzia Jumatatu tutakuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali kwa ajili ya kuwahamasisha mashabiki wa Simba na kuwaita kuja uwanjani siku hiyo. Siku ya Jumapili tutatoa ratiba nzima ya hamasa, lakini itakuwa ni mtaa kwa mtaa kama kawaida, na tutazunguka Dar es Salaam nzima kuwaita mashabiki wa Simba waje uwanjani.
Tunataka kuijaza Benjamin Mkapa. Tunataka kuwadhihirishia watu kwamba liwalo na liwe, sisi tupo na Simba yetu. Kwa hiyo tarehe 25 nataka Benjamin Mkapa ikajae, alafu watu waulizane hawa ndio ambao wiki moja nyuma walikuwa wanalalamika. La mwisho ni kuhusiana na jezi maalum kuelekea katika mashindano haya. Nyote mnafahamu mara kadhaa tumekuwa na huo utamaduni na utaratibu, tunapoelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika tunakuwa na mtoko maalum kuelekea katika mashindano haya. Lakini vile vile kama haitoshi, mdhamini wetu mkuu ambaye tunamtumia katika ligi kuu na mashindano mengine mbalimbali, kwa sababu za kikanuni huwa hatuwezi kumtumia katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na miaka yote mitano ambayo tumekuwa na ushiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, tumekuwa tukitumia Visit Tanzania ikiwa ni ishara ya kuunga mkono juhudi ya serikali kwenye kusupport utalii wa Tanzania. Kwa hiyo taarifa rasmi ya kwamba safari hii kwenye Champions League tunaingiaje itatoka muda wowote kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo, pamoja na taarifa kuhusiana na jezi mpya ambayo tutaivaa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, kwa upande wangu na kwa upande wetu Simba Sports Club nimemaliza namna hiyo, lakini nitafanya ziara maalum ya kutembelea tawi moja baada ya jingine kwa ajili ya kuzungumza ana kwa ana na mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wana maoni yao, wana maoni mengi, na sio wote ambao wanapenda kuhojiwa. Wengine wanataka kuzungumza na kiongozi moja kwa moja ama na viongozi moja kwa moja. Kwa hiyo nimepata baraka kutoka kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Salim Abdallah Try Again na CEO Imani Kajula, nipite tawi moja baada ya jingine, niende nikazungumze ana kwa ana na mashabiki wa Simba, waniambie wao wana maoni gani kuelekea katika mchezo huo, ama wana maoni gani kuhusiana na Simba yao, Simba Sports Club. Jana nilianza zoezi hilo, nilikuwa katika tawi la soko la samaki Msasani, nikakutana na wanasimba pale, nikazungumza nao, wakatoa madukuduku yao, wakatoa mapendekezo yao, wakatoa na maoni yao, na hivyo hivyo tutaendelea na zoezi hilo katika matawi mbalimbali. Leo jioni nitakuwa tawi la Tabata Kisiwani, nitakwenda kuzungumza na wanasimba wa tawi hilo, na wenyewe vile vile wanipe maoni yao ama watupe maoni yao, mapendekezo yao kuelekea katika mchezo huo pamoja na kujenga Simba yetu. Tunafanya hivi ili kuwafikia wanasimba na hatimaye kuwashawishi kuja uwanjani wa Simba Sports Club. Nafikiri timu, nafikiri mimi ni kiongozi wa Nyota Nyekundu. Mimi ni kiongozi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye hii ziara ya matawi mimi ndio kiongozi huyo wa Simba Sports Club. Nitakaoambatana nao ni viongozi ambao nitawakuta hapo kwenye tawi, mwenyekiti, katibu, mweka hazina, au ndio tutazungumza nao kuhusiana na Simba yetu. Lakini jambo ambalo lina baraka kutoka kwa viongozi, sababu huwezi kwenda kuzungumza na wanachama na mashabiki pasina kupata ridhaa ya watu ambao wanahusika na hawa watu, kwa maana ya mwenyekiti wa Simba Sports Murtaza Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndugu Salim Abdallah Try Again. Msabaha ameulizia CV za makocha na vitu kama hivyo. Sijui umechelewa ama unataka nizame deep kiundani, nichimbe yani. Na.